Baadhi ya wakulima wa mahindi wa kijiji cha Namabengo wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuwaondolea vikwazo vinavyokwamisha biashara ya mahindi, ikiwa ni pamoja na kutofunga mipaka ya nchi jirani. Wakulima hao wamesema kuwa wanatumika kuzalisha mazao ya chakula ili kuwalisha wakulima wa korosho na kahawa ambao mazao yao hutafutiwa soko la kimataifa, huku mahindi yakifungiwa kuvuka mipaka ya nchi.
Na wakati unakuta Mungu anatupa sisi riziki kupitia mahindi tupate pesa nyingi, anaipiga Kenya kwa ukame, hakuna chakula. Unakuta kule pekee kilo moja inakuwa ni 3,000. Sasa ile ni zamu ya mkulima ana Mabengo au ana Mtumbo wa mahindi, Mungu amemtengenezea njia aweze kupata pesa kirahisi. Lakini ukitokea mwanya kama huo utasikia serikali inatangaza funga mipaka.
Akijibu hoja hizo, kaimu mkuu wa wilaya ya Namtumbo Francis Mgoroka amewataka wakulima kuwa na subira wanapoona bei ya mahindi imeshuka, wahifadhi mazao yao mpaka soko litakapokuwa zuri.
Lakini vile vile meneja wa benki amesisitiza na ameongea, kumekuwa na changamoto kubwa, wananchi wakilalamika kwamba mikopo tunapata lakini muda inatoka tayari, sisi mahindi yashakuwa makubwa. Sasa leo wanasema mwarobaini umepatikana hapa. Tumeambiwa kumbe mikopo hii tuianze maombi mapema. Mitaji hii sasa tutakwenda kuhakikisha tunalima maeneo makubwa zaidi. Kama ulikuwa unalima ekari moja, sasa ni kuongeza kulima ekari 5 au na zaidi. Lakini sasa matumizi ya mbegu bora, lakini matumizi ya mbolea zinazohitajika katika uzalishaji wa zao ambalo unakwenda kulima. Na tunapotaka kupata maendeleo na kupigana na umaskini, ni lazima tuzingatie hayo ambayo leo Meja Jenerali Alfred Kapinga ametuletea sisi wana Namabengo kupata mafunzo haya kama zawadi.
Katika kuongeza thamani ya mazao ya wakulima, mkurugenzi wa kampuni ya Kivangite yenye makao yake makuu Namabengo, Meja Jenerali mstaafu Alfred Fabian Kapinga amesema kampuni ya Kivangite ina kiwanda cha kusaga sembe, kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti pamoja na kiwanda cha chakula cha mifugo. Changamoto anayokutana nayo ni kukosa fedha za kununulia malighafi.
Kilimo chote ambacho tunalima, hiyo ni 5% tu ya malighafi ya kiwanda chetu. Tukilima alizeti, tukilima mahindi, tukivuna yote ile, kama kwa kiwandani sasa ni 5% tu ya malighafi ambayo tunahitaji kwa ajili ya uzalishaji kiwandani. Kwa mengine tutapata wapi? Kwa wananchi.
Wameziomba taasisi za fedha kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu badala ya kuwapatia mikopo inayowabana marejesho ya kila mwezi. Badala yake wapewe mikopo kama wakulima ambao hurejesha kwa mwaka mara moja.
Ukikopa pesa za kununua tani 100 au 200 mwezi Juni, mimi nataka hizo tani 200 niziuze mwezi Disemba. Sasa katikati hapa CRDB ananiambia anza kulipa nini? Anza kulipa rent. Sasa mimi sijauza mahindi, mahindi yangu nauza mwezi Disemba au Januari.
Mkopesha kwa mfano mtu anayelima mahindi, huwezi kumwambia alipe kila mwezi kwa sababu anasubiri avune auze. Kwa hiyo nafikiri na kwa upande wako utaipeleka huko sasa.
Changamoto hizo zimeelezwa kwenye kongamano la wakulima na wajasiriamali lililoandaliwa na kampuni ya Kivangite Food Processing and Company Limited na kuhudhuriwa na wakurugenzi wa benki ya CRDB na mkurugenzi wa shirika la Mzinga la mjini Morogoro. Kongamano lililofanyika katika kijiji cha Namabengo, wilaya ya Namtumbo. Ziara ya wakurugenzi hao ililenga kufanya utafiti na kuona namna ya kuwawezesha viwanda vidogo vidogo vilivyopo vijijini ambavyo vinasaidia kuwahudumia wakulima. Viongozi wa benki ya CRDB kutoka makao makuu Dodoma wametumia fursa hiyo kutoa elimu kwa wajasiriamali na kuwahakikishia kuwa wakulima pamoja na kampuni ya Kivangite kuwa benki hiyo ipo tayari kutoa huduma ya mikopo kwa riba ndogo.
Lakini pia sisi tuna mikopo ya kilimo ambayo gharama yake ni ya chini sana kwa riba. Kuna mtu alizungumzia riba, lakini kwa CRDB kwa wakulima tuondoe shaka ya riba, kwa sababu kilio chetu kikubwa sana ni kumwezesha Kivangiti, na hilo tuwatoe shaka kabisa.
Tumeona Kivangiti ana shughuli mbalimbali ambazo tumezitembelea. Kiukweli tunakushukuru sana mkuu, una maono makubwa sana. Nikienda moja kwa moja katika kiwanda chetu ambacho ni cha kusindika chakula, tumeona uchakataji wa jinsi anavyochakata na hatupi kitu chochote, na sisi kama CRDB tunapenda kufinance vitu ambavyo ni sustainable investment, yaani mtu haachi kitu, hatupi mashudu, hatupi ile end product au by products ambazo alizisema.
Ziara hiyo imeleta neema kwa wajasiriamali wa Namabengo. Viongozi wamejionea shughuli za wajasiriamali na mafundi na kujibu baadhi ya kero walizonazo na kuzitatua. Ili kufahamu mengi yaliyojiri katika kijiji cha Namabengo, endelea kufuatana nami katika makala inayofuata. Mimi ni Geofrey Nilahi.